Shughuli za masomo katika vyuo vikuu humu nchini zimetatizika huku wahadhiri wakianza mgomo wao wa kitaifa. Wanafunzi walilazimika kukaa bila wahadhiri huku masomo yakiathirika kufuatia mgomo huo. Na kama Crispin Otieno anavyoarifu, wahadhiri wanailaumu serikali kwa kuendea kinyume katika makubaliano yao.
Kwa mara nyingine tena masomo katika vyuo vikuu 25 kote nchini zimetatizika baada ya wahadhiri kuanza rasmi mgomo wao. Viongozi wa chama cha UASU wakielezea hofu wa msimamo wa serikali kuhusu mkataba wa maelewano ya mwaka 2021 mwaka 2025.
It is 100% shutdown. And I want to thank Dons for heeding the call of the union. Dons are the most learned people in any society. And if you can't pay them well, then who is this person you are paying well?
Sisi tume withdraw our labor mpaka ile siku serikali itasema pesa yenyu iko hapa, ndio turudi darasani kufundisha. Hakuna masomo yanaendelea kila mahali, ukiangalia watoto wametapaa kila mahali, wanacheza, wengine wako kwingine.
Mgomo huu ukiwaathiri zaidi wanafunzi, haswa wale wa mwaka wa kwanza walioanza masomo majuzi. Saa chache baada ya mgomo wa wahadhiri kuanza usiku wa kuamkia leo, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika kumbi za mihadhara, sio tu katika chuo hiki cha Kisii bali katika vyuo vyote humu nchini.
So tungeomba the government and au wote wenye wanahusika washughulikie kitu kwa haraka, cause we are trusting your government and you can do something.
Kuanzia chuo cha Dedan Kimathi kaunti ya Nyeri hadi chuo kikuu cha Machakos, hali ilikuwa sawa kwa wanafunzi.
They're making it even make some people lose the motivation to be in university, and it's only the beginning.
We are not going to accept any other finger but what is signed in the return to work formula.
Solidarity forever. Maandamano ya wahadhiri pia yaliendelea katika chuo kikuu cha Bomet. Kwa sasa wanafunzi wanalazimika kujipanga, kwani wahadhiri wamesema hawarudi sasa darasani. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.